Mwezi huu wa Mei ni mwezi kwa wakaguzi wa ndani. Yes, it is an internal audit awareness month. A month ambayo internal auditors tuna sherekea mafanikio ya kazi zetu ambazo tunazifanya, na pia inatupa opportunity ya ku tafakari kazi zetu, changamoto tulizonazo, pamoja pia na kutoa elimu kwa wadau wetu wa ukaguzi wa ndani ili waelewe ni kazi gani sisi kama wakaguzi tunazifanya. Na theme yetu ya mwaka huu ni Inside You Make an Impact. Na kwa kazi za mkaguzi wa ndani kama inavyosema, kama ilivyo wenyewe mkaguzi wa ndani ni kioo ndani ya taasisi ambacho kimelenga kwenye kusaidia taasisi katika shughuli zao za kila siku ili iweze kutimiza majukumu ambayo yanatakiwa kuyatimiza. So we are saying it's an internal advisor to the organization aiming at ensuring that the governance process, controls and risk management are properly managed for the benefit of the organization. Sisi kama taasisi ya wakaguzi wa ndani tunasherehekea mwezi huu kwa kufanya baadhi ya mambo. Mfano, tutakuwa tuna competition kuwashindanisha internal audit department ambazo zitasherehekea vizuri mwezi huu, na pia tutatoa zawadi. Lakini pia tunatumia mwezi huu kuweza kupromote zaidi wadau wetu watoe maoni kwenye internal audit standard mpya ambazo zimeandaliwa. Na katika swala zima la kutransform internal audit profession, Institute of Internal Auditors ilichukua uamuzi wa kupitia standard zake, na lengo kuu ni kuzifanya ziwe more simplified na ziweze kutumika na wadau wote hata ambao sio wakaguzi wa ndani. Kwa hiyo tutatumia mwezi huu pia kuweza kupromote zaidi wadau watoe maoni juu ya hizi standard mpya za internal audit, na mwisho wa siku waweze kuona mafanikio mapana ambayo mkaguzi wa ndani anatakiwa aweze kuyatoa. Na kwa upande wa achievement kama profession, kwanza ni kuweza kuishukuru serikali kwa sapoti kubwa ambao wanatupatia kwenye utekelezaji wa majukumu yetu. Tumekuwa tukifanya kazi bila kuwa na obstacles zozote, tumekuwa tukipata sapoti kubwa kwenye kusaidia wakaguzi wa ndani wa sekta za umma pamoja pia na wa sekta binafsi. Lakini tunaelewa wakaguzi wa ndani bado wana changamoto nyingi katika utekelezaji wa kazi zao, na kikubwa ni kwamba kazi ya mkaguzi wa ndani bado haijajulikana vizuri na mifumo ya utendaji wa kazi bado haijaboreshwa. Tunafanya kazi katika mazingira magumu sana, na kwa sababu kazi hii tunaipenda, tunafanya kwa kuzingatia tu taratibu za profession inavyotutaka, lakini mazingira ya kazi bado ni changamoto kubwa, na tunaendelea kufanya jitihada za karibu pamoja na wadau mbalimbali ili waweze kuhakikisha kwamba mkaguzi wa ndani mazingira yake ya kazi yanaboreshwa zaidi. Na pia tuna promote ukaguzi wa ndani ili uweze kuonekana ni unaleta tija na sio unaleta changamoto tena kwenye taasisi. Sisi elimu ndio mkate wetu wa kila siku, kwamba tunatoa elimu kwa wadau mbalimbali pamoja na wakaguzi wa ndani, na tunatoa elimu mwaka mzima, lakini kwa kipindi hiki tutakuwa na special webinars ambazo zitalenga zaidi kuelezea kazi ya mkaguzi wa ndani kwa wakaguzi wa ndani, lakini pia tutatumia media mbalimbali kuweza kuelezea kazi za mkaguzi wa ndani kwa ajili ya wadau wengine wa nje na sio tu wakaguzi wa ndani. Kwa hiyo elimu kwetu ndio mkate wetu wa kila siku, na tuna kalenda kila mwaka ambayo imelenga kutoa elimu kwa wakaguzi wa ndani. Na kwa miaka miwili iliyopita tumekuwa na forum maalum kwa ajili ya wakaguzi wa ndani wa taasisi za umma, na imekuwa ikiitikiwa kwa mwitikio mkubwa zaidi, na hiyo imelenga kuweza kuangalia zile changamoto zozote ambazo wakaguzi wa ndani wa sekta ya umma wanapambana nazo na kuweza kuwasaidia ni jinsi gani wataweza kujitatua na wakawe tija kwenye organization zao ambazo wanazihudumia.
George Binde.
Ni gavana katika bodi ya taasisi ya wakaguzi wa ndani Tanzania. Kwa hiyo kwa kuongezea tu pale ambapo rais ameongelea, mwezi huu ambao sisi kama wakaguzi wa ndani Tanzania tunaungana na wakaguzi wa ndani duniani kote kusherekea na kufahamisha wadau wetu kuhusu shughuli zetu za ukaguzi wa ndani kwenye taasisi ambazo tunazifanyia kazi, lakini pia kueleza umuhimu wa tasnia yetu na namna gani tunaweza kuzisaidia taasisi ambazo tunazifanyia kazi kufikia malengo yake. Sasa mwezi huu tumeandaa shughuli au mambo mengi mengi mazuri na tofauti ambayo yote lengo lake tu ni kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe mahususi kwa wadau wetu kuelewa shughuli zetu za ukaguzi wa ndani. Moja ya mambo ambayo tutayafanya mwezi huu, tutafikia kwa wakaguzi wa ndani watarajiwa ambao wako kwenye vyuo vya elimu ya juu Tanzania. Tumepanga kutembelea baadhi ya vyuo, lakini lengo letu kubwa ni kwenda kule kuhamasisha wale wanafunzi umuhimu wa tasnia yetu na pia kuwa encourage kwamba huko siku za mbele wachague tasnia ya ukaguzi wa ndani kama sehemu yao ya kazi pale ambapo watakuwa wamemaliza mafunzo yao. Aidha, kuna baadhi ya vyama vya wakaguzi wa ndani ambavyo tutatumia pia mwezi huu kuvizindua kwenye baadhi ya vyuo. Hapo mbeleni tutawataarifu ni vyuo gani, lakini lengo tu ni kwamba wanafunzi wakiwa wanasoma bado ikiwa mapema kabisa kwenye mafunzo yao waweze kutambua tasnia hii ya ukaguzi wa ndani na waweze kuchagua masomo ambayo baadaye watafanya kuwa wakaguzi wa ndani wazuri pale ambapo watakuwa wamechagua tasnia hii kama sehemu ya kazi zao.
Asante sana. Kwa majina naitwa Christine Victoria Mponya, ni governor wa Institute of Internal Auditors Tanzania, na mimi kama naungana na wakaguzi wenzangu duniani kusherehekea mwezi huu wa Mei, na tunasherehekea mafanikio sisi kama wakaguzi wa ndani Tanzania, lakini kipekee kama Research and Publication Chair, na sisi kama wadau mahususi tunatoa taarifa mbalimbali katika vyombo mbalimbali vya habari na katika website, lakini pia katika social medias ambazo zinazungumzia nini mkaguzi wa ndani anafanya kama taasisi ya Institute of Internal Auditors Tanzania. Lakini pia tuna mafunzo ambayo sisi kama wakaguzi wa ndani tunatakiwa kuyapata, mafunzo ya CIA ambayo kwa sasa yameongezeka kwa kasi kubwa. Na sisi kama wadau wa wakaguzi wa ndani tunatakiwa kufanya mitihani hiyo ili tuwe certified internal auditors, tujulikane kimataifa. Kwa hiyo tutatumia mwezi huu wa Mei kusisitiza sana sana wakaguzi wa ndani wa serikali na wa public sector kujiunga katika mafunzo ili tuweze kufanya mitihani hiyo. Lakini pia katika mwezi huu wa Mei tutatoa machapisho kwenye magazeti, lakini pia tutatoa machapisho katika website zetu. Asanteni sana.